Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, vile mnaniona hapa, mimi ndio incoming MCA Orera Ward. Na Mr. Speaker, asanteni, asanteni, asanteni. Na Mr. Speaker, mimi naenda kushinda na naomba usaidizi ya wanabunge. Naomba usaidizi ya wanabunge. Nimeona wale wenye nimesimama na wao, uoga imewaingia, wameanza kununua watu hapa kwa bunge waenda wawasaidie. Nimeangalia jana, nimeona watu wawili wa hii bunge wakisaidia Nuru Okanga huko. Hiyo ni Kidero Jasuba na Songa Songa. So nitawasinda wote, nitawasinda wote huko Orera Ward. Mr. Speaker, ile kitu mbaya Nuru Okanga amechukua wenye wajui kuloya, wameenda kumsaidia. Mimi nitachukua wenye wanajua kuongea Kiluhya. My friend, hii ni platform yetu, lazima nijiuze. We kama una future nyamaza, mimi niko na future. Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikiingilia mada, Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mada namba 4 kwanza, ndio naanza nayo. Hii mada namba 4 inauliza kwa nini mnataka kutoa Ruto na wakina nani watamtoa. Mr. Ruto, Mr. President wetu wa Kenya ni president ambaye anafanya kazi sana. Na mimi sijawahi ona president msafi kama pamba kama William Samoei Ruto. Hajawahi huwa hata mende. Hajawahi huwa hata mende. Na Mr. Speaker, hiki nataka niseme vizuri hapa muelewe. Hao vijana waache kuzunguka mingi hivi hivi hivi. Umejua hii Kenya siasa inafanya tuchague viongozi wabaya ni vitu mbili. Siasa ya uoga na siasa ya njaa, Mr. Speaker. Mnaogopa kuambia watu kweli kwa nini? Nimesikia mtu ameingia hapa anasema ati wenye watatoa Ruto ni Wakenya. Kwani Wakenya ndio walimweka? Si Ruto tunajua wenye walimweka ni kabila mbili. Mbona tusitumu hiyo kabila ndio next time wasifanye hiyo ujinga tena walifanya? Mr. Speaker. Wenye walichagua Ruto ni watu wa koti kubwa hapa na kabila yake wanatoka hapa chini. Mr. Speaker, mimi ananiambia ati Wakenya watatoa Ruto. Mimi niliweka Ruto. Mimi ukitaka nitoe Ruto, si lazima nimtoe. Unakuja unanibembeleza ya kwamba nywele so. Najua nilikosea, lakini nilikuwa naomba tutoe Ruto. Mr. Speaker, si ati unanikujia na hasira mingi. Mimi sikuweka Ruto. Na kama ni hasira mingi, hata sisi pia nitaambia jamii yangu ili tu support Ruto, Mr. Speaker. Kwa sababu hizo vitu zote za Ruto anataka tuko nayo. Kama ni akili, sisi kama jamii yangu Wajaluo tuko na akili. Tutasupport Ruto na akili. Tangu Ruto aingie kwa serikali, aingize Wajaluo. Saa hii hata ukienda kwa barabara, unapata gari ya inatumia tu stima, inachajiwa na inabeba watu inapeleka town. Hiyo ni akili ya Jaluo. Mr. Speaker, Mr. Speaker, sisi pia kama hii jamii wawili wanatulazimisha sana na kutoa Ruto, sisi pia tutakataa, na nitaambia jamii yangu wakatae kutoa Ruto, kwa sababu vitu zote za Ruto anataka tuko nayo. Sisi kama Wajaluo, sisi hatunanga subtribe, tuko na subtribe moja, tuko na Mjaluo na Mjaka. Mjaluo ni mtu ambaye amesoma, Jaluo mwenye amesoma. Mjaka ni mimi mwenye hajasoma. Na Mr. Speaker, Ruto anatuhitaji si wote, si kama Wajaluo, kwa sababu ukipata Mjaluo mwenye amesoma, Ruto anahitaji hiyo akili yake. Very soon mtaona ndege imetengenezwa imeandikwa made in Kenya. Hiyo ni akili ya Jaluo. Na pia Ruto anahitaji Wajaka wao wenye hawajasoma kama sisi, kwa sababu ndio uchukue serikali lazima pia ukuwe na maguni. Yeah. Na umejua Jaluo, Jaluo anajua kila kitu. Kama ni akili yako hapo, kama ni kifua, my friend, ati mnasemanga ati yo Wajaluo wanang'oa reli, sisi tunaenda kuuza. My friend, raundi endeni mung'oe na muuze. Raundi hatutang'oa. Akili yetu si ya kung'oa reli, Mr. Speaker. Speaker, Jaluo ni mtu ambaye akona kila kitu. Akona akili na pia mwenye hajasoma ni goon kama sisi. Sisi ni maguni na tutalinda Ruto, Mr. Speaker. So mimi kinataka kusema hivi, Mr. Speaker, nikimalizia. Mr. Speaker, tuwache kudanganyana. Mwenye atatoa Ruto 2027 sijaona, kwa sababu Ruto ashajua kitu moja. Kwa wale wenye walimchagua ndio wanataka kabila moja ya hao wenye walimchagua ndio wanataka kumtoa, na ashajua kudili na hawa, ashajua ya kwamba hao wenye wanataka kumtoa, kitu ya kwanza wanaogopa tear gas. Mjua si Wajaluo ulikuwa ukipiga tear gas na mali tear gas iko ndio unaona Wajaluo wanatokea wengi.
Lakini hao wenye wanataka kutoa Ruto wanaogopa tear gas, Mr. Speaker. Na mimi ni kitu mzuri sana raundi ya kwamba tear gas ikirushwa hivi, sisi kama Wajaluo tutakuwa hii side mahali tear gas inatoka. Mahali tear gas inaangukia, sijui ni kabila gani watakuwa huko, Mr. Speaker. Yenye baada hata kufikia saa hii sijajua ni gani na sitaki kujua. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi. Ruto ashajua wenye ana compete nayo na anajua mwenye anataka kumtoa. Hii mambo yote sijui Sifuna, sijui Babu, sijui nani. Dakika ya mwisho mwenye atasimama na Ruto tunajua ni Mbuta Lukanzo. Tunajua vizuri sana. Tunajua ni Mbuta Lukanzo. Na huyo ndio mtu muoga wa mwisho. Na anajiita majina kubwa kubwa. Anajiita kijana ya Mau Mau. Kijana ya Mau Mau pia anakimbianga anajifunikwa na kiti kama anakimbizwa na tear gas, Mr. Speaker. Kama Mau Mau alikuwa muoga kama Rigathi Gachagua, basi Mau Mau alikuwa muoga sana, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wewe kaa kwa kiti na matako mbili. Na nataka niambie Wakalenjin, sisi kama Wajaluo tuna protect serikali yenu. Tuko hapa Nairobi kwa gunia. Nyinyi mmetoroka mmeenda nyumbani kwa majani chai. Mmetuachia Nairobi tuwalindie serikali yenu. Nyinyi pia kama mweze tutumia pesa ya kulinda ya kulipa rent yetu, tutawachia serikali yenu mtoke Kalenjin mkuje muilinde peke yenu.
Ruto come 2027.
We, order. We, nani ngojea samba. Mumesikia vile Ken amekuwa akiongea vile mlinyamaza. I need that silent please. Endelea.
Kuna memba ambaye ameeleza ya kwamba kuna jirani yake amekufa kwa sababu ya kukosa kuhudumiwa kwa kukosa SHA. Na kila wakati serikali inaimbanga kwamba register na SHA, watu hatusikii. Register SHA, watu hatusikii. Sasa inafika mahali umekwama, umeenda hospitalini, ndio sasa unaanza kung'ang'ana, huna pesa. Ameconfirm huyo memba hakuwa na pesa na sasa ameenda kutibiwa. Tunawaambianga ya kwamba register SHA, na SHA una register na simu yako. Chukua simu yako, dial *147#, *147#, uende kwa weka ID yako. Kama hujawahi fanya kazi, kama hujawahi kuwa employed, itakutafutia ni pesa ngapi premium zenye utakana ulipe. Enda kwa lipa mdogo mdogo, kwa sababu wewe huwezi lipa mwaka mzima. Kulipa mdogo mdogo ni kulipa quarterly. Minimum ni shilingi 3600 per year. Una divide by 4. Unapata utakalo ulipe shilingi 900 kwa miezi mitatu. Hiyo tu kitu rahisi hivi inakushinda, alafu inafika mara unaanza kusema serikali ni mbaya. Mr. Speaker, saa hii watu wa upinzani wanaenjoy ground. Unajua wakati paka haiko kwa nyumba, panya utawala. Saa hii panya zinachezea chezea tu hapo kwa nchi, na nimeona watu wako Nyamira, wako Kisii, wako kwa press conference, they are running against their shadows. Ruto na wa mark time tu. Unajua Ruto ni kama pusi. Ana wa mark time. Anaangalia wanaweza enda wapi, wanaweza fanya nini, wanasema nini. Ruto hatoki saa hii. Na hapo mahali ambapo wako ndiye ataenda tu. Si ati ataenda mahali ingine. Hapo penye wako ataenda Kakamega, ataenda Bomet, ataenda Nyamira. Therefore, it is very easy for William Ruto to defeat this team. Lakini mimi nimeangalia vizuri, nimejua ya kwamba William Ruto 2027 hatoki. Therefore, mimi nataka kuambia President William Ruto, fanyia Wakenya kazi. Unajua hakuna haja tungoje miaka ingine 5 kazi haijafanyika Kenya hii, kwa sababu tulikuwa tunatarajia mtu fulani akuja afanye. President William Ruto, saidia shule. Wazazi wanalia mambo ya shule. School capitation is a problem in this country. Even if we are saying that William Ruto is not going home, yes, he is not going home. But we now have to tackle issues. We must tackle health problem in this country. Mr. Speaker, SHA is working, but there is no medicine in our hospitals. It is because KEMSA haidistribute drugs kwa hospitali zetu. Na hospitali ambazo zinalindwa na counties, they are very corrupt. Corruption inafanya hospitali zetu hazipati madawa.
Wale watu wafanyikazi wa counties na wale watu ambao ni madaktari wamefungua chemist ambapo dawa za kazi ingie kwa hospitali za umma zinaenda kwa private chemists. Wanakutuma na saa hii private chemists saa hii wamefungua hospitali ziko ndani. The national government under the Ministry of Health lazima wafuatilie clinics chemist ambazo ziko na clinics ndani. Hawa ndio watu wanaharibia serikali yetu jina kwa sababu wamechukua dawa wamejiwekea. President William Ruto, toa makucha. Hata kama ni rafiki yako na anataka kukuharibia jina katika uongozi wako, tackle that person. Mambo ya siasa Kenya hii inafanya watu wanafikiria kwamba serikali yetu haifanyi kazi, lakini watu ambao wanashikilia President William Ruto ndio wanamharibia jina, ndio wanafanya Wakenya wanafikiria kwamba kazi haifanyiki. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza serikali kwamba kuna sekta mbili Kenya hii ambazo zinaumiza mwananchi na kila mwananchi zinamguzia. Sekta ya kwanza ni sekta ya elimu na sekta ya pili ni sekta ya afya. Serikali lazima ichukue jukumu ya kulinda huyu Mkenya kutokana na magonjwa na iweze kumpatia elimu ambayo ni quality education. Thank you, Mr. Speaker.
Oria.
Speaker, mimi leo nataka kuongea vitu zenye zina make sense. Speaker, in the beginning, Mr. Speaker, in the beginning, Mr. Speaker, nilisema hapa sita support Sifuna, Mr. Speaker. Unasikia? Nilisema sitawahi support Edwin Sifuna, the Senator of Nairobi. Cause mimi sikutoka Nairobi, sikutoka Siaya County nikuje niite jina ya mtoto ya mtu hapa. Speaker, nataka kuenda kwa mada. Nataka kuenda kwa mada, Mr. Speaker. Kuna Linda Mwananchi na kuna Linda Ground.
Hey, yo, Mombasa. Dennis,
Hapana, mimi nimekuwa nikikuja hapa nikiinua mkono sipewi nafasi, naambiwa nimebaniwa.
toka hapa.
Kwani nani ali wewe usijaribu kunionyesha hapa.
Wewe unajua rungu iko na kelele wewe. Toka hapa.
Hapa nilibaniwa.
Toka enda huko.
We, Sergeant at Arms watoe huyu.
Hapana, na complain ile kitu iko.
Dennis.
Sergeant at Arms watoe huyu jamaa.
Sergeant at Arms kitu gani?
Wewe.
Sergeant at Arms kitu gani? Nasema kitu iko. Nikikuja hapa mtaki niongee, mnaniambia nilibaniwa. Nani alinibana? Bwana.
Oria. Chakacha kama nyinyi ndio.
So Mr. Speaker, point yangu is very clear, Mr. Speaker. Tuko na two groups.
Sasa umenyonya.
We Masai, nyamazeni bwana.
Haya, order members.
Mr. Speaker, tuko na two groups, Mr. Speaker. Tuko na group ya Oburu Odinga na tuko na group ya Babu Owino na hao wengine. Speaker, mimi chenye naweza kusema, kwanza mimi kama Oriati Bim siwezi follow Oburu Odinga, siwezi. Mtu amechoka, mtu amechoka, then baada anasema eka mawe, eka mawe. Unasikia? Saa hii sisi hatutaki jokes. We don't want mayors, Mr. Speaker. Spearness, Mr. Speaker. These people, mtu kama Oburu anasema eti sisi kama Wajaluo hatutaki kukuwa deputy president, hatutaki kukuwa president. Mtu kama Oburu anasema vitu kama hizo. Tena anasahau kitu alisema, tena akiamuka akishakunywa bia zake eti tuna target hiyo deputy president. Hiyo hakuna. Hiyo hakuna. So, Oburu, unajua mi sometimes nashangaa sana na Mungu. Unaweza pata Mungu alichukua mtarajiwa akawacha marehemu. Juu vitu zenye huyu jamaa anasema, juu vitu zenye huyu jamaa anasema, vitu zenye huyu jamaa anasema, by the way, mimi endani na mimi. So Oburu Odinga must know what we want, Mr. Speaker. Because right now, Mr. Speaker, youth are passing through a lot, Mr. Speaker. Youth are going through a lot, Mr. Speaker. And we are coming to those seats. And there's no laughing about it. We will not show you a smiling face. Mimi kama Oria naenda kukua senator wa Siaya County. Nashinda nikisema hapa, nyinyi mnadhani ni joke. 2027 niko kwa ballot. Because I'm a lawyer by profession, Mr. Speaker.
So Mr. Speaker, hao watu watashangaa sana 2027. It is going to be a massive, Mr. Speaker. It is going to be a war. A war between wise and fools. And mi naamini kwa group ya Kinoburu watu washafika 80s wanakanyaga 90, wataki kutuachia nafasi, those are the fools. And I'm not afraid to say that. Uliona vitu wanasema kule nini kule Siaya County. Eti Joe. Huyu jamaa ni comedian. Hata mahali Raila ako huko binguni anasema atakujia ndugu yake very soon. We want space bwana. We want space. Tunataka kuoccupy those space, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sina chuki na Edwin Sifuna. Sina chuki na Edwin Sifuna. Na mimi chenye napenda kuambia Edwin Sifuna. Usiseme unalinda wananchi na wananchi wenye unafaa kuanza nao ni sisi wana Nairobi. Right now watu wa Red Cross walitutumia messages kwa simu ya kwamba kama unaishi karibu na mto huko anza kuhama. Unasikia? Na vitu kama hizo inafaa kuangaliwa na county government na senator wa Nairobi. Yeye ndiye anafaa kuoversight na kuangalia the amounts yenye inafaa kutumika Nairobi, venye pesa za Nairobi inatumika. So Edwin Sifuna anafaa kufanya kazi yake, sio kutembea tembea huko akitangaza venye Ruto anafaa kuenda one term. Unasikia? Speaker, nikimalizia Mr. Speaker. Nikimalizia Mr. Speaker. Mr. Speaker, we are going to support only leaders who will serve our interests, Mr. Speaker. We are going to support leaders who knows that we are going with hunger, Mr. Speaker. We are lacking school fees, poor education, poor medication, Mr. Speaker. Hao wanasiasa sasa hivi wanatupimia akili sana, lakini mnaenda kupata akili yetu imejaa saa hizi, Mr. Speaker. 2027 hakuna Raila kwa siasa. Sasa piga siasa yako ukijichunga. Mimi nilisema nakuwa senator wa Siaya County. Niko na goons, sina pesa. Ndio pesa natafuta saa hii. So mtu yote mwenye ataingia kwa laini yangu napita na wewe. So Mr. Speaker, nikimalizia mimi ningependa kuambia mayouth. Ningependa kuambia mayouth 2027 tukue so careful with this government kwa sababu Ruto hatacheka na mtu. Anataka yeye pia a retain seat yake. Na ukitaka kumwambia one term na uwezi fikiria 25 hours in a day kama Orieti Bim, then achana za siasa. Mr. Speaker, thank you.
Haya.
Na umechukua koti ya Gachagua.
Ndio niendelee.